Ndiye Jesus waingie. Yesu kwa taarifa yako hana dini, hatajali wewe ni nani. Yuko mahali hapa, mlango wake uko wazi. Siku ya tarehe 21, siku ambayo Bwana alikusudia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Mnenaji wa neno la leo kwa majina anaitwa Cleopa Edward, mwinjilisti. Bwana asifiwe. Nimewaandalia somo zuri. Bwana asifiwe. Nimewaandalia somo zuri. Kupitia somo la leo, ukilielewa na wewe uende ukatende kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema pita kwenye lango ili kuokoa watu kwenye hilo lango. Pita kwenye lango ili kuokoa watu kwenye hilo lango. Bwana asifiwe. Lengo la somo kujua kusudi ambalo Mungu amekuitia kupitia mlango uliopitia unaopitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lango ni nini? Lango au mlango ni njia ambayo watu hupita. Lango ni njia ambayo watu hupita. Inategemeana na unapita sehemu gani. Kama unapitia mlangoni, dirishani au juu ya paa, ni mlango pia. Bwana asifiwe. Hata ubadilishe njia upite dirishani, na yeye anahama, anachotafuta utapita njia gani ili akupige. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa maana nyingine, Yesu Kristo ndio hilo lango. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ndio hilo lango. Ndio maana kwenye Tenzi za Rohoni wimbo namba 121 unaimbwa hivi: lipo lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Mstari wa pili unasema, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, wote lazima waingie kwenye hilo lango. Bwana asifiwe. Wote lazima wapite hapo ili waweze kufika mbinguni. Hakuna njia nyingine. Nasema wimbo huu unamaanisha Yesu ni njia ya kuingia mbinguni. Yesu ni lango la kuingia mbinguni. Wakati Yesu Kristo anatumwa duniani ili aweze kuokoa wanadamu na dhambi zao, Bwana Mungu alimpitisha kwenye lango ambalo wanadamu wote walipita. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ili aweze kukuokoa wewe na mimi, ilibidi apite pale mimi nilipopita. Bwana sifiwe. Alipita kwenye tumbo kama sisi, alipita akatoka kama tulivyotoka. Bwana sifiwe.
Ili aweze kutu. Je, angekuja kama malaika, si angeweza kutuokoa pia? Lakini Mungu alitaka ampitishe kwanza, aingie na yeye apite, aone machungu ambayo na sisi tumepita kule. Bwana asifiwe. Nasema mzaliwa wa kwanza wa Adam na Hawa alikuwa ni Kaini. Dhambi ilikuwa tangu mwanzo kabla ya Kaini, na maana Kaini amekuta dhambi na yeye akarithi dhambi. Bwana asifiwe. Na Yesu anazaliwa kwenye viuno vya watenda dhambi ili naye awe na dhambi, alafu aje kuwaokoa wenye dhambi. Bwana asifiwe. Kaini ameikuta dhambi kwenye viuno vya baba na mama yake. Kwa maana nyingine, Kaini ni mrithi wa dhambi iliyopo kwa baba na mama yake. Kaini alikuwa lango la dhambi, mzaliwa wa kwanza aliyezaliwa na dhambi. Bwana asifiwe. Mzaliwa wa kwanza aliyezaliwa na dhambi. Yesu anapokuja ilibidi apitie kwenye hilo lango alilopitia Kaini. Tofauti yake Yesu na Kaini wakati wa kuzaliwa tu. Kaini alitoka kwenye viuno vya mwanamke na mwanaume. Bwana asifiwe. Lakini Yesu mwanamke na uweza wa Roho Mtakatifu, ilibidi awe mtakatifu ili aweze kutuokoa na dhambi zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hapo hapo kwenye utakatifu alipita kwenye dhambi ili aweze kutuokoa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tofauti kati yake na Kaini. Lakini Kaini anatoka akiwa na dhambi tayari automatically. Yesu Kristo anasema hivi katika mstari Yohana 14 mstari wa 12, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu akiwa ndani yako, manake na wewe unahuishwa kuwa mzaliwa wa kwanza kama yeye, lakini kwa ndugu zako. Bwana asifiwe. Ili uweze kuwakomboa ndugu zako, ni lazima Yesu aingie ndani yako. Bwana asifiwe. Yesu alipita kwenye tumbo la Mariamu akazaliwa kama sisi, ili awe na tabia kama sisi. Tofauti yake na sisi, yeye alikuwa mtakatifu, na ndiyo maana alizaliwa na Bikira Mariamu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Mariamu ametoka kwenye shina la Adamu, dhambi ilikuwepo ndani yake, na ili Yesu Kristo achukue dhambi zetu, ilibidi na yeye apitie kwenye lango la dhambi. Bwana asifiwe. Apitie kwenye lango la dhambi. Na ndio maana Biblia inasema katika Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alipita kwenye lango ambalo wanadamu wote wamepitia, ili moja, kuichukua dhambi ya ulimwengu, kuichukua dhambi ya ulimwengu. Hiyo unaipata kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Pia mbili, kuokoa watu na dhambi zao. Ili uokolewe ilibidi apite kwenye hilo lango. Hiyo inaipata kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa 21. Tatu, Mwokozi wa ulimwengu. Biblia inasema wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Nini maana ya Yesu? Yesu maana yake nini? Yesu maana yake hiyo tunaipata katika Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana asifiwe. Alipita kwenye lango kwa ajili ya kuokoa watu na dhambi zao. Nasema hivi, hebu jihoji leo, wewe ni lango la kupitishia kitu gani? Bwana sifiwe. Maana haujaja duniani kwa bahati mbaya. Labda tungesema umekuja duniani kwa bahati mbaya, maana lengo la somo ni kujua kusudi ambalo Mungu amekuitia kupitia lango ulilopitia au unalopitia. Lazima ujihoji, Mungu kakuita kwa kusudi gani? Unapita kwenye lango gani? Na mpaka leo unalia, unalia wachawi, unalia waganga, unalia. Umepitishwa kwenye lango gani? Inawezekana umetoka kwenye familia zenye uganga, ndio lango ulilopitia, na Mungu anataka ukashughulike na waganga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana unapita kwenye lango la kulogwa, kila siku wewe ni wa kulogwa tu. Bwana asifiwe. Na Mungu anataka ukashughulikie wachawi, eh? Ukawashughulikia hao wanaokushughulikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaona mifano mbalimbali juu ya watu kupita kwenye lango. Maana kwambia, maana kila mwanadamu aliumbwa duniani ni lango. Ni lango. Bwana asifiwe. Kwa kusudi fulani ambalo Mungu amemuumba. Yaani kuna kusudi ambalo Mungu kakuumba kuwa lango, lakini mpaka leo bado unalia, mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi? Shughulikie hilo lango. Bwana asifiwe. Shughulikie hilo lango ambalo Mungu amekutuma kwenda kulifanya. Haupo duniani bure bure, wewe sio bendera fuata upepo. Bwana asifiwe. Leo ukisikia mtu fulani kafungua kanisa, umekwenda, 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 umekwenda. Bwana asifiwe. Wewe sio bendera. Angalia kusudi ambalo Mungu amekuitia na kupitisha kwenye lango gani? Eh? Kila mtu anajua hapa anapita kwenye lango gani, kila mtu anajua. Bwana asifiwe. Lakini sio muda wa kulialia, sawa eh? Kaa chini muulize, ndo hili lango Bwana ulilonipitisha, eh? Nikalishughulikie, eh? Unapelekwa kwenye mji wa wachawi, afu unahama unahamia sehemu nyingine. Wewe unajua kwamba ule mji peke yake ndio una wachawi. Kila sehemu ina wachawi sasa hivi, kila kona ina wachawi. Sema labda hujawaona bado, hawajaanza kukushughulikia. Bwana asifiwe. Nasema kutokujua kusudi ambalo Mungu amekuitia hamna tofauti na kuabudu miungu mipya. Yaani bado uko kwenye ibada za miungu, hujatoka bado, uko pale pale, na ndio maana wanakushambulia kila kukicha, kwa sababu hujajua umepitia kwenye lango gani. Kila siku unategewa mauti kwenye milango, kwenye njia, njia panda, sehemu mbalimbali, kwa sababu hujajua. Bwana asifiwe. Na ukiona mpaka leo vita inapigwa haishi, ujue bado Bwana anaona unaendelea kuabudu miungu mipya. Ukisoma kwenye Waamuzi 5:8 nasema waliabudu miungu mipya ndipo kukawa na vita malangoni. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anavyokuja anakuta wewe bado upo kwenye ibada za miungu, anakwenda anasimama kwa yule Mungu wako uliompanda pale nyumbani kwako.
Inawezekana hujampanda wewe, labda kapandwa na mtu fulani pale ili akupige vizuri tu, lakini wewe kwa sababu hujui, ye Mungu anaposhuka hashughuliki na yule aliyempanda yule Mungu pale kwako, anashughulika na wewe ambao umeshindwa kumshughulikia yule Mungu aliyepandwa kwako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Unaweza ukasema mbona mimi sijui kwenda kwa waganga hata siku moja. Hujawahi ndio kwenda, lakini yupo jirani yako anapanda Mungu pale kwako ili yule Mungu akutandike sawa sawa pasipo wewe kujijua kwamba umepandiwa Mungu fulani. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hilo ndio lango ambalo unatakiwa kupitia. Ukimshinda jirani, atakuja mwingine. Baada ya muda utashangaa na status ina change. Hauitwi tena mtumishi, unaitwa mchungaji. Unajua maana ya mchungaji? Yaani manake waganga wote wako chini yako. Mchungaji, Bwana asifiwe. Mchungaji, Bwana asifiwe. Haujawahi kuvaa kola hata siku moja, unaitwa mchungaji. Mpaka mwenyewe unaanza kujisearch, wapi? Unacheki hata na mavazi, inawezekana mavazi yanaonekana onekana kama mchungaji, kumbe wala washajua kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mchungaji. Uchungaji unaanzia ndani, afu ndo unatoka nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haujawahi kuitwa mchawi huko nyumbani kwako? Mchawi yule, kisa umepambana nao ile inavyotaka. Unashughulikia lango vizuri, sawa? Unashughulikia lango vizuri mpaka wanakuita mchawi, mchawi yule pale. Bwana asifiwe. Na ukiitwa mchawi lazima ukae ujihoji kwanza, inawezekana ni mchawi kweli, kwa sababu unaweza ukasema kwamba mimi sijawahi kupaa, lakini usiku kwenye ulimwengu wa roho unaonekana umeshika usinga, umevaa kaniki, saa nyingine unapaa, umeona kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wengi wanapokuona katika ulimwengu wa roho na mtumishi yule ukimwona kabeba Biblia, kumbe vampire, konki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ndio mlango wako, shughulikia huo mlango. Kama Yesu alikubali kuacha enzi, hivi sasa hivi wewe uwe bosi fulani unaingiza mamilioni ya pesa, afu uambiwe nenda pale kanisani ukahubiri. Bwana asifiwe. Ni wachache sana watakubali kuacha mamilioni, eh? Ndio maana Yesu akasema jitwike msalaba wako unifuate, eh? Jitwike msalaba wako unifuate. Hadi Lazaro akapanda juu ya mti. Lazaro na utajiri wake wote na wizi wote na ufisadi wote aliokuwa nao, akapanda juu ya mti, anataka kumuona huyo mwanakondoo anayepita ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa kitendo cha imani cha kupanda juu ya mti, Yesu akamwambia leo ninakwenda kula nyumbani kwako. Umepata zari, mtumishi fulani mkubwa mkubwa Tanzania anakuja kula na wewe nyumbani kwako, eh? Yaani huo msafara kwanza, wale majirani wachawi wote lazima waje pale wakubali kuokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema hivi, geuka sasa, pita kwenye lango kama Yesu Kristo, ili kupitia lango hilo ukawaokoe waliokwama kwenye hilo lango. Pita kwenye huo mlango, acha kupiga piga makelele, eh? Unajua vita za kiroho huwa tunapambana kimya kimya, eh? Kimya kimya, sio kwamba unaomba kimya kimya kisirisiri, pigwa na pigwa kwa jina Yesu, pigwa. Amna, sio kimya kimya hivyo. Kimya kimya kwa maana kwamba tuonane kama hivi kanisani, alafu usiku tutashughulikiana sasa vizuri, sawa, eh? Wachawi kwa wachawi. Yesu aliitwa Beelzebuli. Unajua maana ya Beelzebuli? Mkuu wa mapepo, eh? Mkuu wa mapepo. Yesu aliitwa mkuu wa mapepo. Yaani mapepo, unajua mapepo yakikuinua yakakuita mkuu, yani kwa maana nyingine kwamba umeshindikana. Yaani wewe hufai kwenye ulimwengu wa roho, eh? Kwa nini unakataa kuitwa mkuu wa mapepo? Pita kwenye hilo lango, hakuna kulia tena, hakuna kulia tena. Mwisho jamani ndio huo. Kama mnafikiri dunia inaendelea, mwisho ndio umeshafika, eh? Watu wako kwenye vita kule, wanasubiria tu mjinga mmoja aingie watandike nyuklia. Kuna mtu atabakia hapa? Kuna mtu atabakia? Corona tu ilitushinda, Likipigwa lile bomu lenyewe. Mfano wa malango mengine na kusudi ambalo Mungu aliweka ndani yao kuwa lango ili watu fulani waokolewe. Mfano wa lango Musa. Ha? Musa. Anasema Musa ilibidi awe Misri ili awaokoe wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Farao. Bwana sifiwe. Unafikiri katoto kameokolewa kwenye maji, kanaenda kupewa chata ya Mwisraeli? Bwana sifiwe. Anaenda kuitwa Mwisraeli. Si lazima kwa vyovyote aliitwa Misri. Lango ilibidi awe Misri ili aende kuokoa Waebrania pale Misri, na kazi ilikuwa nyepesi tu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa ndio utajiuliza ni saa ngapi Mungu alikwenda akamwambia Musa, sasa geuka, anza shughuli ya kuokoa Waebrania wenzio. Na siku zote kazi nzuri unaanza na ukoo wenu. Sasa wewe mtumishi, hata ukoo wenu unauogopa, eh? Watu wa kwenu unawaogopa. Sasa wale ndio wanatoa mlango wewe kupigwa, na unapigwa vizuri. Bwana sifiwe. Unapigwa vizuri. Unaona ule mkwala ambao walichimbiwa Elia na Yezebeli, eh? Unasonga mbele tu unapiga fire kwa jina la Yesu, ninakuamuru wewe pepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo linakaa lina cheki, lakini huko kwao kuna mlango. Cheki ni machawi matupu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wanacheki kati ya baba na mama, nani kavaa mpaya akakuingia kuja kukugonga, unakula mkongoto wa maana. Bwana asifiwe. Unapigwa, unapigika, unazidi tu kulia, Mungu, kwani mimi nakosa gani? Hata pesa sina mfukoni, cheki hata stebeli magari sina, magorofa hamna cha magorofa wala nini. Kusudi gani Mungu amekuitia? Na Musa ni kwa sababu alitolewa kwenye maji. Hiyo naipata katika Kutoka mlango wa 2 mstari wa 10. Anasema Musa akapita kwenye lango la kuishi Misri ili awaokoe ndugu zake walioko Misri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilibidi aende Misri aweze kuwaokoa ndugu zake. Hata Yusufu kipindi cha njaa ilibidi aende Misri ili aweze kuwavuta ndugu zake wapate shibe. Lile ni lango. Tasema ndugu zake wabaya sana, wakamtupa kwenye birika la Siloamu. Lango ndio lile birika likampeleka Misri. Na kipindi cha njaa kilipofika, mambo shwari, ndugu zake walishiba. Bwana sio, na ndoto zikatimia. Narudi tena kwako, wewe umepita kwenye lango gani na bado unang'ang'ana kwenye hilo lango? Maana tunaposema unanyanyuliwa utukufu hata utukufu, yaani tangu umekuwa kiroho, tangu umeokoka, tangu umekaa kanisani una miaka 4 au 5, eh? Haujawahi kupanda cheo hata siku moja kwenda ngazi nyingine ya kiroho. Sio lazima uwe mchungaji kama mimi. Bwana sifiwe. Mimi mtaani kwangu naitwa mchungaji, lakini hata kola yenyewe. Bwana sifiwe. Si mnaona? Mshakuniona nimevaa kola, lakini naitwa mchungaji. Bwana sifiwe. Wanafikiri kwa sababu gani naitwa mchungaji? Wewe umepita kwenye lango gani na bado unang'ang'ana kwenye hilo lango? Hutaki kutoka uende hatua nyingine, eh? Upande utukufu hata utukufu. Na Biblia inasema walioitwa ni wengi, wateule sasa tunawahesabu 1, 2, 3, 4. Ule unyakuo wa kwanza wanabebwa wateule, walioitwa wanabakia kuendelea kuchujwa. Wateule ni wangapi? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Lakini Yesu akija kwanza anaondoka na wateule kwanza, afu anawabakiza walioitwa, anaanza kuwachekecha tena. Yaani kama ile tumeshachukua mawe ya dhahabu, sasa zile chenga chenga zimebakia, Ndo Bwana Magufuli alikuwa anazuia yale makontena ya makenikia, vichengachenga vile, ndo walioitwa vichengachenga vya dhahabu vile. Bwana sifiwe. Ndo nini walioitwa, ndo wanabakia sasa waanze ku wangapi ni wateule tena. Bwana sifiwe. Mtu wa pili ambaye alipitia kwenye lango, hiyo tenda kusoma mwenyewe, Hosea. Hosea anatumwa na Mungu akaoe mwanamke wa uzinzi na watoto wa uzinzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nchi inafanya uzinzi. Kwa Mungu anapokufanya lango ni kwa sababu ya wewe kuwa lango. Kuna dhambi duniani, na mtuma mtoto wangu apite kule kule walipopita wanadamu wengine, akaichukua ile dhambi. Bwana sifiwe. Na Hosea naye anapitishwa kule, nasema mtumishi wa Mungu kweli hivi. Kwa mfano leo unasema mtumishi fulani ndo katumwa kama Hosea. Bwana sifiwe. Sisi tumeishia tu kunyoosha kidole, yule mtumishi mzinzi, yule mtumishi yule, naona yule, yani ndio kazi yetu. Nawaambiaga watu hivi, kuliko kusema kanisa la mwenzio ni Freemason na kadhalika, anzisha huduma yako alafu uangalie utawasaidia vipi. Bwana asifiwe. Nasema hivi, fikiria nafasi ya waziri mkuu. Najua Musa alikuwa mtu mkubwa sana Misri, mtu mkubwa sana. Atoke kwenye kile kiti aje awe kapuku, aanze mmoja kwenda kuanza kuokoa wana wa Israeli pale Misri, Hivyo utolewe kwenye nafasi ya rais pale uje uwe mhubiri. Najua ni kazi ngumu sana. Tupone. Kwa ukienda kusoma kwa habari ya ugonjwa wa Ayubu unapata afya automatically kwa vile alivyopita. Hivi kwa ule ugonjwa wa Ayubu leo hii ngesikia jamaa kona alizopita ndo amepata yale majeraha. Bwana sifiwe. Mwingine atasema umeme na kadhalika. Watu ndivyo wanavyofikiria hivyo, lakini walitoka watu hao wawili kuomboleza na Ayubu. Watu hawa wengine wote waliishia yule yule yule, katenda dhambi, katembea na mke wa mtu, katembea sile, kila mtu aliongea lake. Bwana sifiwe. Lakini Mungu alimpitisha Ayubu kwenye lango la ugonjwa ili tujifunze na sisi kupita kwenye malango. Bwana sifiwe. Tujifunze kupita kwenye malango. Nasema hivi, si muda wa kumlaumu shetani wala wachawi, sio muda. Sawa? Tafuta uso wa Mungu, tafuta uso wa Mungu. Umemjua shetani baada ya kumdanganya Hawa, ndio umemjua, si ndio? Je, bado tu unamjua? Maana saa zote kinywa chako shetani, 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 shetani. Unapata muda gani wa kushughulikia lango? Unapata huo muda unaopata saa ngapi? Saa zote wachawi, wachawi, wachawi. Bwana asifiwe. Mbona tusikii ukisema Yesu, Yesu, Mungu, makerubi, wazee 24, wenye uhai wanne? Hausikiki hata siku moja ukiongea hivyo. Lakini wewe unanungunika tu. Bwana asifiwe. Mjue Mungu peke yake aliyekuumba peke yake. Bwana asifiwe. Mjue Mungu peke yake, mwite. Anasema niite nami nitakuitikia. Mwite Mungu, ombeni nanyi mtapewa. Muombe Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muombe nani? Mungu. Achana na huyo mwenye mapembe kichwani, sio kwako. Bwana asifiwe. Basi somo langu limeishia hapo.
Naomba leo kashughulikie malango, acha kupiga piga makelele kulia, shughulikia malango. Wapi unapitia sasa hivi eh? Unapitia kwenye ugonjwa fulani, shughulikia hilo lango, Mungu atakuonyesha njia ya kupita. Bwana asifiwe. Lango nimesema ni njia, na njia yenyewe ni nani? Huku ukiwa unajifariji na tenzi za rohoni 121, lipo lango moja wazi, huku unashughulikia hilo lango, sio muda wa kulaumu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye hataki kuwa mteule hapa. Yaani sasa hivi Yesu angeshuka ningemwambia mimi wa kwanza niwe mteule. Nia na madhumuni ni nini? Nakwepa kuwa chenga za dhahabu, nakwepa kuwa makenikia, nakwepa kuwa makinikia eh? Maana kipindi hicho cha makinikia mpaka tuje tuyapate tunachekecha eh? Ni kitambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.